Take a Story.
Karibu sana mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Mimi naitwa Patrick Kaloli katika kipindi hiki cha Take a Story, moja kati ya kipindi ambacho kinakupa fursa kuweza kupata simulizi mbalimbali za maisha ikiwemo mikasa, riwaya za watu mbalimbali. Karibu sana, na siku ya leo nikiwa niko na Venolanda hapa, tunawakilisha kabisa katika kipindi inayokaribisha uwe pamoja nasi, bila kusahau pia kufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Trendy TV na pia kusubscribe channel yetu kupitia YouTube channel kwa jina la Bongo Trendy TV. Na leo kama unavyoona tupo na mgeni hapa. So utapata kumfahamu zaidi na kumjua, na nafikiri pia unaweza ukawa kuna moja ama nyingine umeshawahi kumuona, umeshawahi kumsikia, basi siku hii ya leo utapata kufahamu mambo mengi sana katika kipindi hiki cha Take a Story. Karibu sana. Habari yako?
Salama.
Mambo?
Safi.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Kwa jina halisi unaitwa nani?
Kwa jina langu halisi naitwa Miriam Chirwa Edward Thomas Mwakionde. Katika familia yetu tupo watoto wawili, yani mimi na kakaangu aliyenifuata.
Okay. Nilishawahi kuona ukijishughulisha na masuala ya uimbaji, especially katika nyimbo za Injili. Na nini kilichokuvutia kujiingiza katika masuala ya uimbaji?
Nikikwambia kuna kitu kimenivutia nitakuwa na kudanganya. Kwa sababu toka nimezaliwa babangu aliomba kwa Mungu kwamba mtoto atakayezaliwa awe wa kike ama wa kiume, awe na kitu ambacho yeye alishindwa kuendelezwa na marehemu baba yake. Kwa hiyo mpaka nafikisha umri wa mwaka na miezi 6 niliwahi sana kuongea. Hapo tayari namaliza maneno yote, na tukifika kanisani naimba wimbo mzima ambao ni ubeti na korasi yake. Ubeti mwingine nakuja kujifunza siku nyingine. Kwa hiyo mimi talanta yangu ilitokana na nadhiri ya baba yangu. Wimbo ambao nilianza nao kabisa wakati niko mdogo ni wimbo wa kitabuni. Lakini jukwaani nilianza na wimbo unaitwa Tazama Vilivyoumbwa. Ni wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa babangu. Haukutungwa kwa ajili yangu. Kwa hiyo unajua ile utoto huwa watoto tunanasa haraka. Kwa hiyo yeye yuko busy anafanya mazoezi na mimi niko busy napita. Kumbe vile ninavyopita napita na wimbo wake. Kwa hiyo ikafika siku ya Jumamosi, kwa sababu sisi ni wa Sabato. Ikafika Jumamosi siku ya Sabato ya wageni. Nikamwambia baba, mimi nahitaji kuimba wimbo wako. Akaniambia, wewe utauweza wimbo wangu? Kwa sababu mimi na baba huwa tuna utani sana. Kwa hiyo katika ile kupiga kinanda kapiga intro nikaingia mule. Toka siku ile akanyosha mikono akasema kwa sasa hivi mimi kwanza hapana, ngoja kwanza niendeleze hiki kilichopo alafu mimi nitakuja nifanye baadaye. Sio kwamba aliacha kabisa, amefanya lakini hajajiwekeza sana kwake yeye, ameniwekeza sana mimi.
Kuna wimbo ambao nilishai kusikia kwa muda mrefu sana unaitwa Elimu ni Mwanga, nafikiri wimbo kama huo, si ndio?
Yes, Elimu ni Mwanga. Ule wimbo ulitungwa kwa ajili ya kuhamasisha elimu kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu unakuta kuna ubaguzi fulani. Tuchukulie labda kwa mfano katika familia kuna mtoto ambaye ni mwenye ulemavu na mwingine hana ulemavu. Kwa hiyo katika ule usomeshaji kunakuwa na gepu fulani ambalo mzazi anakuwa analiweka. Kwa hiyo ule wimbo ulitungwa kwa ajili ya kuhamasisha elimu kwa watu wenye ulemavu, kwamba sisi huwa mara nyingi tunasahauliwa, lakini wenzetu ambao hawana ulemavu wanapewa kipaumbele.
Kwanza kabisa, kuanzia ulipokuwa mdogo mpaka sasa hivi, wewe ni kitu gani ambacho hutoweza kukisahau ulichofanya au ulichofanyiwa?
Nimefanyiwa vitu vingi, lakini kitu ambacho sitakuja kukisahau ni kupata nafasi ya kupokea Gospel Music Awards. Alafu kingine ni kupata nafasi ya kwenda kuwakilisha nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ethiopia, ambayo ilikuwa ni 16 Juni 2014.
Wow, that is nice. Yeah, nimefurahi kusikia hivyo. Ni motivation gani, maneno gani ambayo unaweza ukawapa mabinti wenzako ambao nao wanapitia mambo kama unayopitia wewe? Je, ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri kwamba na wao wasichoke, wasi give up, vitu kama hivyo, unaweza ukawashauri nini?
Ni kwamba wasikate tamaa, kwa sababu unaweza ukapitia mahali ukahisi unashindwa, lakini baadaye ukanyanyuka. Na sio kwamba unapopitia jambo ni kushindwa, hapana. Haimaanishi kwamba unashindwa, ila unatakiwa uangalie tu uyapatie maisha, lakini yasikupatie wewe.
Maisha yasikupatie wewe. Okay. Swali langu la mwisho kabisa, sasa hivi umesema kwamba ulikuwa unajishughulisha na masuala ya uimbaji. Mpaka sasa hivi bado unajishughulisha?
Bado ninaimba. Mimi kuacha kuimba mpaka siku ya kufa kwangu ndo nitaacha.
Okay, so watazamaji wanaweza wakapata wapi nyimbo zako?
Wanazipata YouTube. Wakiingia YouTube wakiandika Miriam Chirwa, Miriam Thomas Chirwa wanapata, au hata Miriam Chirwa unapata, kwa sababu na wimbo ambao nimeuweka kama una kama mwezi mmoja hivi na wiki, unaitwa Ni Kusudi Lake Mungu. Nahisi wiki ijayo ndo takuwa nafikisha mwezi wa pili.
Ni mwalimu wa muziki ambaye juzi juzi nafikiri imekuwa ndo safari yake ya mwisho.
Oh, Mwalimu Kibaso.
Ehe, Kibaso.
Yeah, Mwalimu Kibaso mimi ninamfahamu, alikuwa ni rafiki sana wa baba.
Unakumbuka nini juu ya Mwalimu Kibaso, especially ni mtu ambaye amekuwa akiwasaidia watu mbalimbali katika masuala ya muziki kwa ujumla, unakumbuka nini enzi zake?
Alikuwa anapenda kuwatia watu moyo, lakini kitu ambacho kimenifanya niwe na uchungu zaidi na yeye ni siku ambayo tuko kanisani na kwaya Kurasini. Ilitokea nimeimba, alafu sikuimba vile ambavyo natakiwa niimbe. Alinusulika kidogo kuniwekea mkono. Na ninampenda kwa sababu ninampenda na nilimpenda kwa sababu alikuwa hafichi. Yaani yeye kumficha mtu kwake ilikuwa ni mwiko.
Oh, yeah.
Na ni slogan ambayo hata nimelelewa nayo na babangu. Kwa hiyo nikikutana na mtu kama huyo, sawa ukweli unauma, lakini inabidi upokelewe hivyo hivyo ulivyo.
Yes. Yeah.
Okay, mambo gani sasa hivi ukiachana na muziki ambao unaimba, kuna kitu chochote ambacho unajishughulisha nacho, labda kuna elimu yoyote ambayo sasa hivi unasomea?
Ya, sasa hivi mimi ni young professional wa BBC Media Action. Kwenye kipindi cha Niambie kile ni miongoni mwa maripota. Lakini pia ninaandika pia script. Mfano ya ukija hapa tukakaa tukaipanga story, napanga vizuri story, naweza nikaipanga ikakaa sawa.
Nice.
Lakini mbali na kupanga tu, sio kwamba napanga zile zilizotungwa na watu tu. Hapana, hata mimi mwenyewe nina huo uwezo wa kuandika story na uwezo wa kuandika mashairi na ngonjera na vyote.
Okay. Baba ameonekana ndio msaada mkubwa sana katika maisha yako.
Baba ana slogan yake ambayo hapendi. Ukitaka babangu akuweke mkono, yani akupige, mwambie baba siwezi. Anaweza taka kupiga. Nakumbuka siku moja tuko studio tunarekodi wimbo. Aliandika tu chorus, afu mabeti akaacha. Akaniambia nimemaliza kujaza ile chorus, zile backup nimejaza. Ananiambia sasa mabeti inabidi uingize mwenyewe. Nilipokuja kutamka ile kauli siwezi, nilikuja kutiririsha mabeti kutoka kichwani huku nalia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni miongoni mwa vitu ambavyo baba hapendi, na hapendi pia uzembe. Unajua mtu mzembe bwana anaweza kukusababisha ukafeli vitu vingi. Kwa hiyo hapendi uzembe. Huwa ni mtu makini sana kwenye kunisaidia na kuhakikisha nafika pale ambako anataka.
Okay. Kitu gani ambacho baba alishawahi kukwambia, hiki mwanangu, hiki umefanya vizuri, umefanya vizuri sana, akafurahi kabisa, hasa katika muziki wako wa Injili ama sehemu yoyote ambayo uliparticipate?
Ni vitu vingi huwa ananipongeza, lakini siku ambayo nilishuhudia babangu anatoa machozi ni siku ambayo tulikuwa kwenye interview Kenya, na niliimba wimbo ambao yeye hakutegemea mimi kama nitauimba. Japo nilimwambia, lakini hakutegemea.
Kama
Nahisi yani vile alivyosikia yeye hakutegemea kama nitafanya vile. Kwa hiyo alitoa machozi ya furaha kwamba sikumwaibisha.
wow.
Na nahisi unafahamu kwamba hakuna mzazi anayependa mwanae kumwaibisha.
Yeah.
Vitu gani unapenda kumwambia baba?
Baba yangu ninampenda, sio baba peke yake, hata mama pia, kwa sababu mama naye amekuwa msaada mkubwa sana kwangu katika upande wa malezi. Unajua kila mtu nyumbani ana pati yake na kila mtu ana cheo chake.
Yeah.
Mama huwa tunapenda kumuita katibu, kwa sababu yeye huwa mambo yake mengi yeye ni anaanza kwanza mwenyekiti alafu katibu anafuata. Kwa hiyo tunapenda sana kumuita katibu. Kwa sababu bila mama hata kila anayenitazama asingenitazama. Ya, kwa hiyo mamangu pia naye nampenda Nampenda sana misi wangu.
Yes.
Mama yuko wapi?
Mama yupo lakini amesafiri kidogo, aliondoka hivi juzi kati, alienda Mbeya kusalimia, anarudi.
Okay, Miriam, nimependa sana storia yako, hadithi yako. Kuna interview moja niliangalia, ulisema kwamba ndoto yako ni kuwa mwanasheria. Je, nini kimekusababisha wewe kubadilisha ndoto yako?
Nilikaa nikafikiria, nikaona sheria na habari vyote ni sawa, kwa sababu mimi lengo langu ni kutetea jamii. Sasa kama ni kutetea jamii, nikisema nikae tu nianze kuwahukumu wale wakosaji ambao wanaonea jamii, kifungu namba fulani kinasema hivi, alafu nikiangalia huku mtaani bado kuna watu ambao hawawezi kuzifikia zile sheria. Kwa hiyo nikiingia kwenye habari, nikapita mtaani, nikapata stori za watu, labda mtoto amenyanyaswa kijinsia, ile inakuwa tayari moja kwa moja inapita kwenye vyombo vya habari. Lakini nikiishia tu kwenye sheria na kuhukumu, itakuwa bado haijaifikia jamii husika. Labda itokee wakati natoa hukumu, itokee labda mwandishi wa habari kama wewe hapo dada Vene unakuja, nikiripoti kutoka hapa katika kituo chetu cha Stakishari kuna 1 2 3, pale ndo itakuwa imeifikia jamii.
Yes.
Lakini kama ni iko tu huko, nimepelekwa labda kwenye kituo kidogo huko, alafu nimeenda kuhukumu, labda tuchukulie nimeenda kuhukumu mahakama ndogo, sawa, ile kesi iko mahakama ndogo, jamii haitafikia kwamba kumbe kutokana na alichokifanya mzee Siwajibu pale, natakiwa na mimi nijifunze. Kwa hiyo ndio hivyo.
Miriam, Mungu amekupa hekima. Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Asante.
Yes, swala la mwisho kabisa, kama kuna mtazamaji anakusikiliza, je, ni kitu gani ambacho ungependa, kama kuna mtazamaji ana kitu anataka kukusaidia, je, unahisi ni kitu gani ambacho anaweza akikusaidia akagusa akaleta impact kubwa katika maisha yako?
Kitu ambacho napenda sana anisaidie kwa upande wangu, naanza kwa upande wa muziki, huwa napenda muziki wa live. Kwa hiyo nikipata vyombo especially kinanda, na sasa hivi ukiangalia babangu mwenyewe ndo ananifanyia video. Kwa hiyo nikipata pia na kamera ambayo ina uwezo mkubwa, kwa mfano nikapata hata pia drone, kwa sababu pia drone nayo inatumika vizuri.
Oh, yes.
Nikapata au kinanda, nikapata vitu vingi ambavyo vinasaidia. Pia kwenye upande wangu wa journalism, nikipata vifaa vya kufanyia kazi pia itakuwa ni vizuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo ni kinanda, drone, camera, si ndio? Na vifaa vya journalism.
Yes.
Okay. Kuna kifaa chochote ambacho unajua kupiga, chombo chochote?
Kwa kweli mimi kupiga sijui, ila natamani nijue, na chombo ambacho natamani kujua ni kinanda. Alafu nikijua kinanda sasa ndo tutafuta hivyo vingine.
Okay. Yes, karibu kaka Patrick.
Okay, labda mimi kuna swali hapa nikuulize. Ni uhuru gani ambao ulikuwa unatamani upate lakini unashindwa kutokana labda na baba? Ushakufikia kitu kama hicho? Yaani kuna uhuru nautaka mimi Miriam Chirwa ni upate lakini baba.
Hakuna kwa kweli, kwa sababu naposema niwe huru zaidi ya baba, ina maana ninakuwa ninakana kile nilichowekewa. Kwa hiyo unajua sometimes kuna uhuru ambao mtoto anapewa na mzazi, alafu kuna ule uhuru ambao unazidi uhuru. Ule uhuru ukizidi uhuru sasa unapotea.
Sasa labda na marafiki, labda una marafiki hapa wanakujaga, labda unacheza nao, labda una nani, unajifunza nao kuimba,
Ya, kwenye swala la kujifunza kuimba, ninafundisha kwaya ya watoto kanisani. Kwa hiyo huwa saa nyingine wanakuja, saa nyingine tunakutania kanisani. Ni hivyo. Kwa sababu hata babangu pia alinizuia, aliniambia ukimfundisha mtoto hakikisha unamfundisha, utakuwa mkali kwa muda lakini usiwe mkali muda wote, hata kuwa rafiki. Kwa hiyo hilo pia nimejifunza. Mara zingine mbali na kufundishana nao pia wanakuja, tunakaa tunapiga stories hapa na pale. Kwa hiyo ndio hivyo.
Moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana na especially katika upande wa elimu ilikuwa ni Elimu ni Mwanga, au sio?
Ndio.
Ni moja kati ya nyimbo ambayo ilipelekea mpaka ukapata tuzo ya kuwa balozi wa jamii, si ndio?
Ndio.
Okay, una neno gani la kumwambia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kitu ambacho unachokifanya kama ikiwa kama msichana, ikiwa kama binti katika jamii especially kwa watoto?
Mimi kwanza ninamshukuru sana rais wetu kwa sababu amekuwa kipaumbele katika swala la kutetea watoto, ukizingatia katika swala la elimu.
Elimu yetu rais ameifanya imekuwa nyepesi kwa upande wa shule zetu za serikali, hajataka tupate shida, tunasoma vizuri kwa uhuru. Lakini pia rais wetu huyo huyo ameangalia tunaposoma, je, kuna mazingira yako sawa? Ni vitu ambavyo amefanya na amehakikisha sehemu alizoweza kufanya ama kutembelea, ametembelea na amefanya jitihada zake. Na ninamfananisha na baba kwa sababu baba yoyote yani anapoahidi kwamba nitatimiza, sio kila kitu anatimiza. Hakuna mwanadamu ambaye anafanya 100%, lakini pale alipofanya tunaona kabisa hapa rais wetu amefanya kitu ambacho kinaeleweka na kinampendeza Mungu na jamii pia.
Dada yetu Milly atakuwa anatuimbia mwimbo wake wa mwaka. Yes, karibu Milly.
Nilizaliwa kwa makusudi yako ili wewe uinuliwe, na moyo wangu wa kuinamia, nafsi yangu ya kutukuza. E Bwana wangu, umenivusha pale ambapo nilihisi kushindwa, ukaniinua nikasonga mbele, ili mataifa ya kuone wewe. Wewe Bwana ni mkuu na kusifu, jemedari wa majeshi. Wewe Bwana ni mkuu na kusifu, jemedari wa majeshi. Ni kusudi lako Mungu ili niishi hadi leo. Wengine wameshakufa ila mimi ni hai.
Wangependa sana kusikiza ule mwimbo wako ambao ulikuwa ni very, very famous, unaitwa Elimu, Elimu ni Mwanga, si ndio?
Ndio.
Je, unaweza ukatuimbia kidogo kwa ajili yangu lakini pia kwa ajili ya wasikilizaji?
Elimu ni mwanga, mwanga wa maisha, sio wengine waelimishwe, walio na viungo vyote, sisi tulio na upungufu tukose. Mimi ninapenda kuambia kwamba wasife moyo, Mungu yupo, lakini pia wasione nimelala ndio nimeamka hivyo, nimeanza na kusudi. Baada ya kusudi zingine zitakuja. Kweli nilitulia muda mrefu bila kuachia nyimbo zingine. Kwa hiyo wasione nimelala, lakini pia na wao watulie pa kutulia. Unajua ukitulia pa kutulia utakuwa na amani, alafu ukiapatia maisha utakuwa na amani. Simaanishi kwamba uwe na pesa, kitendo tu cha kukaa na kutuliza akili yako tayari umepatia maisha. Lakini akikupatia wewe ni kile kitendo ambacho mimi nakuja na vurugana na wewe hapo. Kwa hiyo inakuwa maisha yametupatia wote, yametukamata akili. Pia tumuombe Mungu azidi kutupa hekima. Na pia rais wetu Mungu azidi kumjalia, kumuimarisha, amsaidie pale ambapo atahisi kushindwa, maana sio kila unachokifanya kila mtu anakiona chema. Kwa hiyo kile ambacho anakifanya chema Mungu azidi kumuinua, amfikishe hata mbali ambapo na yeye hakutegemea kufika.
Nashukuru sana ndugu mtazamaji wa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Take Story, na kama ulivyosikia toka awali tulivyoanza na sasa hivi tunahitimisha kipindi chetu tukiwa tuko na mgeni wetu hapa
Miriam Chirwa Edward.
Okay, umemsikia na dada
Veneranda Gideon.
Okay, pia na nyuma ya kamera. Okay, nakukumbusha pia kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Bongo Trendy TV na pia kusubscribe channel yetu kupitia YouTube channel jina la Bongo Trendy TV, na pia unaweza ukashusha comment pale chini ama ushauri ama maoni kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na kipindi hiki. Na pia kwa jina naitwa Patrick Kaloli, tukutane tena next time. Tunaambia wote
Kwaheri, bye.